Naam, hujambo na karibu katika Hot News, na leo tumekuandalia matukio mbalimbali yaliyojiri ndani na nje ya taifa. Mimi ni Rauset Swedi. Na moja kwa moja nikikupeleka katika habari zilizojiri kitaifa, jeshi la polisi mkoani Arusha limewasimamisha kazi askari wake 6 katika kipindi cha miezi 6 kutokana na makosa ya utovu wa nidhamu yasiyoendana na maadili ya jeshi hilo. Akizungumza na vyombo vya habari, RPC wa Arusha Justin Masejo amesema askari hao wamesimamishwa kazi kwa kipindi hicho baada ya uchunguzi wa kijeshi kukamilika kutokana na makosa yaliyokuwa yakiwakabili.
Kwa idara za serikali naweza nikasema kwa jeshi la polisi tumekuwa ni makini sana. Na kwa nini tunakuwa makini? Kwa sababu sisi tunahudumia wananchi moja kwa moja. Kuna idara nyingine hazikutani na wananchi moja kwa moja, lakini sisi tunakutana na wananchi kila siku kuanzia asubuhi mpaka asubuhi. Kwa hiyo tunategemea wakati mwingine kutakuwa na malalamiko. Kwa hiyo ndio maana tunachukua hatua za kinidhamu mara kwa mara. Na naweza nikasema katika kipindi cha miezi 6 tu kuna askari 6 wameshafukuzwa kazi, ukiachiliwa na hatua mbalimbali za kisheria ambazo tunachukua nyingine za ndani. Lakini katika kuhakikisha kazi zetu za polisi ni kama utume au utumishi, kwamba matokeo yake tunatakiwa tufanye kazi kwa viwango vya juu sana, kwa sababu tunahudumia wananchi mbalimbali, aliyetenda na aliyetendewa, wote ni wateja wetu. Tunasema mteja aliyefanya ni mteja na aliyefanyiwa pia ni mteja. Kwa hiyo ndio maana tunachukua hatua kali sana. Naweza nikasema na nyinyi kwa uchunguzi wenu katika taasisi ambayo tumeweza kuachisha vijana ambao hawafanyi maadili, tunaweza tukawa sisi tumechukua hatua kali sana kuliko maeneo mengine, kwa utafiti wenu ambao mnaweza mkaufanya pia.
Hawa mirungi bado.
Hili sina taarifa nalo, lakini kimsingi wakati mwingine kuna makosa, vitu ambavyo vinachukuliwa huwa naulizwa vinakuwa si hivyo ambavyo vinasikika katika jamii. Wakati mwingine inakuwa ni matatizo ya ndani ya kikazi.
Na jeshi la polisi mkoani Iringa linawashikilia wafanyakazi wa TRA Upendo Msigwa mwenye umri wa miaka 32 na Chali Chaliga mwenye umri wa miaka 28 kwa kosa la kutoa leseni bila kufuata sheria na taratibu za nchi. Akiongea na waandishi wa habari, RPC wa Iringa Alan Bukumbi amesema wafanyakazi hao wa TRA wamefanya kazi kinyume na sheria, hivyo jeshi la polisi linawashikilia na upelelezi ukikamilika watafikishwa mahakamani.
Ndugu wanahabari, kwa ujumla mkoa wa Iringa tuko shwari, tuko salama. Nichukue tu fursa hii kuwashukuru vyombo vya habari pamoja na wananchi kwa ujumla kwa ushirikiano ambao tunaupata katika mapambano dhidi ya uhalifu. Tunazo taarifa za mafanikio ya kazi za polisi ambazo tumezifanya hivi karibuni, ambayo kazi moja hapo kulikuwa na kosa la kutoa leseni za udereva kinyume cha sheria, ambapo tarehe 16 mwezi wa pili mwaka 2023 majira ya saa 3 tulipata taarifa kuwa huko maeneo ya mtaa wa Mahiwa, kata ya Gangilonga, manispaa na mkoa wa Iringa, kuna wafanyabiashara wa maduka yaliyopo mkabala na ofisi za mamlaka ya mapato Tanzania kwa maana ya TRA, kwamba wanajihusisha, ambayo yanajihusisha na vifaa vya maofisini kwa maana stationery, kwamba wanashirikiana na baadhi ya maofisa wenzetu wa TRA kutoa leseni za udereva na kubadilisha kazi za umiliki wa vyombo vya moto kwa maana ya magari na pikipiki bila kufuata utaratibu uliowekwa kisheria. Baada ya kupokea taarifa hiyo, tuliunda timu ya upelelezi na ilifanikiwa kuwakamata watuhumiwa watatu ambao ni Omari Selemani Kibao alimaarufu kama Mjomba Mjomba. Huyu ni miaka 38, ni mfanyabiashara mkazi wa Kitwiru. Mwingine ni Johnson Daudi Kihongosi miaka 31, mfanyabiashara mkazi wa Zizi la Ng'ombe, na Dickson Nelson almaarufu kama Mbayu, huyu miaka 32, mfanyabiashara mkazi wa Frelimo A. Baada ya kuwakamata watuhumiwa hao, tuliwapekua, tulifanyia upekuzi na kuwakuta na vitu mbalimbali ambavyo ni pamoja na leseni za udereva wa magari 31, vitambulisho vya NIDA na vya wapiga kura 4, nakala za kazi za magari ya watu mbalimbali, na walikuwa na fomu za polisi zile za loss report, kwa maana mtu akiwa amepotelewa na kifaa chake. Kulikuwa na kadi za magari mbalimbali 14, namba za magari kwa maana ya plate number idadi ya 431 za pikipiki pamoja na magari, TIN namba za watu 8. Tulikamata pia printer 5, laptop moja na kompyuta moja aina ya desktop ile kubwa, nakala za vyeti vya mafunzo ya udereva viwili, lakini pia kulikuwa na scanner moja na mashine moja ya lamination.
Baada ya kuwakamata watuhumiwa watatu tuliwahoji, lakini walikiri kwamba walikuwa wanafanya matukio haya kinyume cha sheria, lakini walitaja kwamba kuna watu ambao wanawashirikiana nao, watu ambao watumishi wa TRA, ambaye mmoja anajulikana kwa jina la Upendo Msigwa, miaka 32, huyu ni mkazi wa Mawelewele, pamoja na msaidizi wa ofisi TRA ambaye anaitwa Charlie Chaliga, miaka 28, mkazi wa Don Bosco, ambao wote wanafanya kazi katika dawati la leseni hapo TRA mkoa wa Iringa.
Na mtazamaji, tukaangazia taarifa zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani. Rais wa Marekani Joe Biden amezuru Ukraini ikiwa ni safari yake ya kwanza tangu Urusi ivamie nchi hiyo zaidi ya mwaka mmoja uliopita. Ziara ya rais huyo ilikuwa ya usiri mkubwa kwa sababu za kiusalama, huku wakati huo huo mkuu wa masuala ya kidemokrasia wa China Wang Yi akiwa njiani kwenda Urusi kwa ajili ya mazungumzo na mkuu mwenzake wa kidemokrasia. Hatua hiyo imekuja kufuatia waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken kuituhumu Beijing kuwa inaangalia kuipa Urusi silaha zaidi. Nikusihi usikose kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook, Twitter na TikTok @nPointtz. Kwa niaba wote walioshiriki, jina langu ni Rosette Swedi.